Wananchi wametakiwa kutunza mazingira pamoja na vyanzo vya maji ili kulinda maji kutoka Ziwa Victoria. Akizungumza kwa niaba ya mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack, katika hafla ya uzinduzi wa nyenzo za kazi kwenye bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria, amewataka wananchi kuvilinda vyanzo vya maji kwa kutopanda miti ambayo inaweza kukausha vyanzo hivyo, kuendesha shughuli za kilimo kando kando ya vyanzo vya maji, ukataji wa miti usio rasmi na aina nyingine zinazosababisha uharibifu wa mazingira hasa katika vyanzo vya maji.
Lakini kuacha kukata miti na kuchoma misitu na kupanda miti rafiki wa maji kwenye vyanzo vya maji, ile miti ambayo haikaushi vyanzo vya maji itatusaidia tuwe na vyanzo vya maji endelevu. Mnafanya mambo ya kitaalamu, lakini lengo lenu ni kuhakikisha kwamba bodi hii inakwenda mbele na inakwenda kuwa bodi ya mfano katika bodi za mabonde ya maji. Mnafanya kazi kubwa ya kusimamia management ya bonde ili kuhakikisha kwamba kazi inafanyika. Bodi peke yake haiwezi kufanya, maana yake ni kwamba vitu viwili vimekaa pamoja kukapatikana mafanikio. Tumejumuika hapa kama alivyosema mwenyekiti wa bodi kwa lengo kubwa moja, ni kuzindua nyenzo za kutendea kazi kwa bodi hii ya maji ya bonde ya Ziwa Victoria. Tunazindua vitendea kazi, ni pamoja na magari matatu mazuri ambayo tunayoona hapo mbele. Wameandaa pia mkakati wa kufanya kazi, lakini mkakati wa mawasiliano ambao utasababisha haya tunayoambiwa watu hawajui bonde ni nini, waweze kufahamu kwamba bonde lipo na shughuli zake ambazo wanazifanya. Tunazindua leo, lakini pia wana mkakati wa kuongeza mapato. Hivi vyote tunavizindua leo.
Uzinduzi huo wa nyenzo umeelezwa kuwa utasaidia kuongeza ufanisi wa kazi na kuirahisishia bodi ya maji bonde la Ziwa Victoria kuyafikia malengo yake, ambapo bodi imezindua mpango mkakati wa mawasiliano, mpango mkakati wa kuongeza mapato pamoja na magari matatu ambayo bodi imenunua ili kusaidia kazi ya bodi.
Nyenzo hizi zinalenga kuhakikisha bodi inafikia malengo iliyojiwekea ifikapo mwaka 2024, lakini tuliona ni vyema tuka organize hafla hii, lakini kama tulivyoambieni katika ziara yetu kwamba kubwa ilikuwa ni kupata ufahamu wenu wa shughuli tunazozifanya, kwa sababu kwa nafasi zenu waheshimiwa wakuu wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya na vyombo vyote mlivyo navyo, kazi ya bodi hii haiwezi kukamilika kama hatuwezi kupata support ya ofisi zenu. Moja ya shughuli kubwa ambayo bodi hii inafanya ni kufanya maamuzi ya kutoa vibali, kugawa haya maji ambayo tunapata kwa watu mbalimbali, kwa wale wanaotakiwa kupata vibali. Sasa ili vibali hivyo vitolewe, taarifa kwa maana ya feedback kutoka kwenu kuja bodi ili iweze kufanya informed decision ni kitu muhimu, na bila ofisi zenu jambo hili si rahisi. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa kuendelea kujenga mahusiano ya karibu ya kiutendaji na ofisi zenu.
Aidha, uzinduzi huo ambao uliwahusisha wakuu wa mikoa inayozunguka Ziwa Victoria akiwemo mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ambaye ndiye alitakiwa kuwa mgeni rasmi. Pia alikuwepo mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima ambaye amesema kazi za bodi hiyo ni kubwa sana kwa maslahi ya wananchi, lakini ni kama bodi ilikuwa imesahaulika sana, hivyo watafanya kazi bega kwa bega kuhakikisha vyanzo vya maji vinatunzwa na kulindwa kwa mujibu wa sheria.
Kazi yenu inafanywa ni kubwa sana ya utukufu, lakini hamuonekani kwenye, hakuna mtu anajua. Hakuna mtu anajua kwamba practically so many people are alive kwa sababu ya kazi yenu nzuri mnafanya. Na mkitaka kujua kwamba kazi yenu ni kubwa sana ni pale ambapo tunapata labda weather systems ambazo zinakuwa haziko sawa kidogo. Sasa mnapigwa na ukame mmoja mzito sana, alafu mnaanza kuhangaika all around and you have waterborne diseases na nini na mambo mbalimbali. That's when you know kwamba lo, ewa kuna watu wa bodi kule wana kazi wanayofanya ambayo ni so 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 important kwenye sustainability na mfumo endelevu wa maisha ya wanadamu na kila kitu kinachotuzunguka. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mara, Mwenyekiti, nikwambie kabisa kwamba sisi ni katika wadau wenu wakubwa. Mimi naomba kwamba bonde hili lifanye kazi kwa karibu zaidi mkoa wa Mara. Huenda sisi tunawahitaji na tuna kazi nyingi za kufanya zaidi kuliko Mwanza.
Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube chaneli yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.